Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika wakati mwingine wa HabarizaDunia ambazo kuna wakati tulikuwa tumesimama, lakini sasa na kuahidi kwamba zimerejea tena na zitakuijia mara kwa mara. Jina langu ni Frederick Bundala. Wapalestina wawili wameuawa na mmoja kujeruhiwa vibaya baada ya shambulizi lililotokea katika kambi ya jeshi ya Israel baina ya waandamanaji wa Palestina na wanajeshi wa Israel kaskazini mwa mji wa West Bank. Jeshi la polisi la Israel limethibitisha kuuawa kwa waandamanaji hao wa Palestina katika majibizano ya risasi kati ya wanajeshi wa mpakani mwa Israel dhidi ya waandamanaji walioshambulia geti la kituo cha kijeshi cha Salem karibu na mji wa Jenin wakiwa na bunduki ndogo ndogo za nyumbani zinazojulikana kama kalo. Vurugu hizo zinafuatia baada ya mvutano mkali unaoendelea baina ya mataifa hayo hasimu juu ya Jerusalem Mashariki inayokaliwa kwa mabavu na Israel, huku Wapalestina wengi wakiwa katika hatari ya kufukuzwa katika makazi yao kufuatia vita vya muda mrefu vya kisheria na walowezi wa Israel. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka Israel kusitisha na kubadili uamuzi wake wa kujenga nyumba takriban 800 za walowezi wa Kiyahudi katika mji wa West Bank waliouchukua. Mamlaka za afya za Kashmir nchini India zimezuia madaktari kuzungumza na vyombo vya habari na kuamuru vitengo vya utengenezaji wa oksijeni kusimamisha usambazaji kwa sekta binafsi na watumiaji binafsi. Amri hiyo imetolewa na idara ya afya ya mkoa huo wakati nchi hiyo inapambana na wimbi kubwa la janga la COVID-19, huku hospitali zikikosa vitanda na wagonjwa wakigombania mitungi ya oksijeni, dawa na vifaa vya matibabu kama vile vizuia oksijeni. Amri iliyotiwa saini na Dr. Mushtaq ambaye ni mkurugenzi wa huduma za afya imewataka maafisa wakuu wa matibabu, wasimamizi wa matibabu, maafisa wa kizuizi wa tiba wa Kashmir kutoa maagizo kwa wafanyakazi wote walio chini ya utawala waachane na mwingiliano wa vyombo vya habari. Kuonya madaktari juu ya hatua kali za kinidhamu, amri hiyo ilidai kwamba ujumbe wa kupingana na wa kutatanisha ulikuwa ukisambazwa juu ya janga hilo ambalo linapotosha umma na kusababisha hofu isiyo ya lazima na inayoepukika. Madaktari wa Kashmir wanasema agizo hilo linalenga kuwazuia kuongea juu ya masuala ya kweli yanayohusiana na mfumo wa huduma ya afya katika mkoa huo. Maambukizi ya jumla ya India sasa yapo milioni 21.49, wakati jumla vifo ikiwa imefikia 234,083. Waziri wa afya wa Ujerumani amesifu kushuka kwa viwango vya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo, akitaja hatua za kuepuka mikusanyiko na kampeni ya chanjo inayoongeza kasi imekuwa msaada mkubwa kwa taifa hilo. Maoni ya Spahn yanakuja wakati mkuu wa taasisi ya Robert Koch ya magonjwa ya kuambukiza Lothar Wieler akithibitisha visa vya maambukizi ya COVID-19 katika nchi hiyo. Hatua hiyo imekuja baada ya serikali ya Ujerumani kupinga wito uliotolewa na Marekani wa kuondoa ulinzi wa hakimiliki katika chanjo za virusi vya korona kwa kuwa italeta athari kubwa katika uzalishaji kwa ujumla. Kauli ya Ujerumani ni kujibu mabadiliko ya kisera ya Marekani ambapo Rais Joe Biden alitoa wito wa kuondolewa kwa muda ulinzi wa hakimiliki kama njia ya kuwezesha upatikanaji wa chanjo. Taarifa hiyo inasisitiza kwamba serikali ya Ujerumani inaunga mkono mpango wa kimataifa wa upatikanaji chanjo wa COVAX unaolenga kuwapatia chanjo watu wengi zaidi ulimwenguni. China imepuuza kitisho cha madhara yanayoweza kusababishwa na roketi iliyoanguka kutoka kwenye mzingo wa dunia baada ya kujiachanisha na kituo cha masuala ya anga cha China baada ya Marekani kuonya huenda ikaanguka kwenye eneo la makazi ya watu duniani. Wataalamu wa kijeshi nchini Marekani wanatarajia kwamba roketi hiyo aina ya Long March 5B itaanguka duniani kati ya Jumamosi na Jumapili, huku akionya ni vigumu kukisia itaangukia wapi na wakati gani hasa. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa China Wang Wenbin amesema uwezekano wa kusababisha madhara ni mdogo mno na kusisitiza kuwa kiasi kikubwa cha roketi hiyo kitaharibika itakapokuwa ikianguka na kwamba mamlaka zitatoa taarifa kwa umma juu ya hali ilivyo katika wakati unaofaa.
Mtandao wa kijamii wa Twitter umezifungia akaunti zilizoandaliwa kwa ajili ya kusambaza matamko yanayochapishwa kwenye tovuti ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Msemaji wa Twitter kupitia taarifa yake amesema sera ya ukiukaji wa zuio inajieleza, hivyo watachukua hatua ya kisheria kwa akaunti zenye lengo la kuchukua nafasi au kutangaza maudhui yanayohusiana na akaunti iliyozuiliwa. Akaunti hizo ambazo ni pamoja na DJT Desk, DJ Trump Desk na Desk of DJT zimefungiwa baada ya kuongezwa ukurasa mpya kwenye tovuti ya Trump unaoitwa kutoka kwenye dawati la Donald J. Trump, ambao una jumbe zinazoweza kusambazwa na wafuasi wake kwenye mtandao wa Twitter na Facebook. Twitter imesema kuwa akaunti hizo zimekiuka sheria dhidi ya marufuku ya akaunti ya Twitter ya Trump ambayo ilifungiwa tarehe 8 mwezi Januari mwaka huu. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameapa kuondoa ufisadi katika serikali ya nchi hiyo wakati wa hafla ya chakula cha jioni iftar pamoja na viongozi wa wafanyabiashara na viongozi wa dini huko Cape Town. Maoni ya Ramaphosa yanakuja wakati wa mabadiliko ya kisiasa wiki hii baada ya chama tawala ANC kumsimamisha katibu mkuu wake Ace Magashule juu ya mashtaka ya kupandikizwa na ufisadi. Hatua nyingi zinachukuliwa ili kuondoa ufisadi katika nchi yetu, na wale ambao ni mafisadi ambao wamefuata njia za ufisadi wataendelea kupigana na kupigana hadi mwisho kwa sababu maisha yao yanahusu ufisadi, lakini tutawamaliza na wataenda wanapostahili, amesema Ramaphosa. Magashule mwenye umri wa miaka 61 alikataa kujiuzulu kwa hiari baada ya kupewa siku 30 mnamo Machi 30 baada ya kushtakiwa kwa ubadhilifu wa fedha za umma wakati alipokuwa waziri mkuu wa mkoa wa Free State, kitendo ambacho kimelazimisha chama kumsimamisha. Na mahakama kuu nchini Kenya imefungua njia ya shughuli za kuchinja na kuuza nyama ya punda baada ya marufuku iliyokuwa imewekwa juu ya kuchinjwa kwa punda kwa ajili ya nyama na ngozi mnamo mwaka 2020. Machinjio na sehemu ya wafugaji walipinga marufuku hiyo kortini, wakisema kuwa wanapoteza mapato huku wakilaumu kuongezeka kwa bei ikiambatana na kuongezeka kwa visa vya wizi wa punda. Kulingana na takwimu za serikali, Wizara ya Kilimo ya nchini Kenya iliweka zuio la kuchinja punda kwa kutaja idadi ndogo ya wanyama ikipungua kufikia milioni 1.2 ikilinganishwa na milioni 1.8 miaka 10 iliyopita. Jaji Richard Mwongo ameikosoa serikali kwa kushindwa kutetea kesi hiyo vya kutosha, huku akidai inakatisha ilani ya sheria namba 63 ya mwaka 2020 kwani inakiuka haki za kampuni ya Star Brilliant na inakiuka haki za mwombaji chini ya kifungu cha 47 cha katiba, na mwombaji anapewa muda wa kufanya kazi kwa kuzingatia kutokufaulu kwa mhojiwa kurudisha majibu yake. Kuna mahitaji makubwa ya ngozi ya punda nchini China ambapo hutumiwa katika utengenezaji wa dawa za jadi. Taarifa zinasema kuwa kuna machinjio manne yenye leseni yanayochinja punda angalau 1000 kila siku nchini Kenya, hali iliyopelekea thamani ya punda mkubwa kuongezeka zaidi ya mara tatu nchini humo na machinjio mengine yakinunua wanyama kutoka nchi jirani ya Uganda. Na huo ndo mwisho wa taarifa za dunia leo hii zilizoandaliwa na Stefano John Pasco kutoka chumba cha habari cha hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala, asante kwa kuwa nami. Tukutane tena kesho katika habari za dunia.